Kama alivyosema mkurugenzi, ni kikao cha mwaka, kikao ambacho kinakutana kupokea taarifa ambazo mkurugenzi amekwisha zieleza, nikiwa sina mashaka na maelezo yake kwamba kimsingi taarifa hizo zote ambazo amezisema tunazithibitisha kwamba ziwe ndio taarifa za kikao chetu cha leo. Lakini ajenda kubwa na ya msingi, kwa kuwa tunakamilisha mwaka, tunaupindua mwaka tukiwa na mabadiliko ya kiuongozi, mabadiliko ambayo tunakwenda kuyafanya muda sio mrefu kwa ajili ya ajenda ya uchaguzi ya kumchagua naibu meya wa halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni, naibu meya ambaye kwa uamuzi wenu na matakwa yenu ya kisheria kabisa ndiye ambaye anakuja kushirikiana nami katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kwa pamoja na ninyi kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni. Ni matarajio yangu kama ambavyo nimetangulia kwa sala na dua, kikao chetu kitakuwa kizuri. Maamuzi ambayo tulikwisha yafanya kimsingi kupitia chama chetu cha Mapinduzi leo tutayathibitisha hapa kwa 100%. Sitarajii, na itakuwa ni jambo la ajabu, kwamba atatokea mmoja miongoni mwetu akasema hapana. Wote ni lazima tuseme ndio, kwa sababu sisi tunaunganishwa na umoja wetu. Umoja ndio nguvu yetu, na kwa kupitia nguvu hiyo tukajenga mshikamano, itaturahisishia sisi kutekeleza majukumu ambayo yako mbele yetu. Nimwombe Mwenyezi Mungu katika haya ambayo nimeyasema awajaze imani na tuweze kuyasimamia na kuyatekeleza kama ambavyo inastahili.
Katika kipindi changu cha uongozi nilibahatika kuwa na wakurugenzi watatu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wakurugenzi wote hao tumekaa nao vizuri mpaka amekuja sasa hivi namaliziana na mkurugenzi wangu dadangu Hanifa Hamza. Kwa kweli sijui nimshukuru vipi, kwa sababu amenipa ushirikiano mkubwa sana sana kupita kiasi. Tumekuwa tunashauriana, tunashirikishana kwenye vitu vingi, ili mradi tu halmashauri yetu iweze kusonga mbele. Lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya, kama ulivyotangulia kusema, katika uongozi, unapokuwa kiongozi, ndani ya nafsi yangu najijua kabisa, kwa sababu mtu lazima ujitathmini mwenyewe. Najijua kabisa kwamba kwa wenzangu sina mapungufu ndani ya nafsi yangu, lakini Mwenyezi Mungu anajua zaidi, au wenzangu kwa upande mwingine wanaweza kuwa wanajua zaidi. Nichukue fursa hii kuwaomba radhi kama kuna popote ambapo nilipowakosea, naomba wanisamehe sana. Na mimi binafsi sisemi kama kuna lolote wenzangu katika kipindi changu mliwahi kunikwaza. Tumekwenda vizuri, tumefanya kazi vizuri, na washukuruni sana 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 kwa kila kitu. Wito wangu ni kwamba niwaombe tuwape ushirikiano viongozi wetu. Naibu meya ambaye tutamchagua sasa hivi, na kama alivyosema mstahiki, tumchague kwa kura zote. Itakuwa ni aibu kama ikipunguka kura hata moja, haitopendeza kwa chama chetu cha Mapinduzi. Tumpe kura zote, tuwape ushirikiano ndugu zangu. Hii kazi ni ngumu sana. Dhana, fikra potevu ambazo tulizokuwa nazo zitoke, tuwape ushirikiano ili halmashauri yetu iweze kusonga mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nimechaguliwa mimi hapa nilikutana na mambo matatu. Mwanzoni kabisa nilifurahi sana kuwa naibu meya, lakini katikati nikayumba sana. Mpaka nikafikia pale nikajuta kwa nini nimekubali kuingia katika nafasi hii. Lakini mwishoni nikajitune, nikakubaliana na uhalisia, nikawa nimefanya kazi. Katikati niliyumba kwa nini? Niliingia katika utumishi wangu wa naibu meya, nikakutana na vitu vingi ambavyo viko tofauti na jinsi nilivyokuwa nimefikiria. Nimekuja kwanza hapa, nimemkuta mstahiki meya. Mstahiki meya ana majukumu mengi sana.
Wewe hauna programu zako kama naibu meya. Unaweza ukakaa tu unasikia simu imepigwa, naibu, unatakiwa sehemu fulani kaniwakilishe. Na mimi tayari nina ratiba zangu na biashara zangu nataka kwenda kuzifanya. Najikuta nimevunja zile shughuli zangu, nimemfuata mstahiki meya kwenda kumwakilisha. Lakini unakuja unaambiwa mstahiki, nenda sehemu fulani, unatumia mafuta yako. Haupewi mafuta. Naibu, siku za kuwasikiliza wananchi, siku mbili kwa wiki, unatumia mafuta yako, upewi hata senti 5. Kaona da, hii shughuli. Lakini lazima niwe mtiifu kwa kiongozi wangu. Kwa mfano tu juzi hapa, siku ya Jumatano, kuna vitu vingine anakwambia, kuna vitu vingine hakwambii. Lakini protocol, bosi wako akishakwambia kitu au akishasema kitu ndio amesema. Juzi Jumatano sijamwambia hata yeye. Jumatano nimefika hapa, nasikia kwamba Ijumaa tuna kikao hichi ambacho ni kikao kizuri sana. Wakati huo mstahiki meya, mimi na mtoto wa kaka yangu, wa marehemu kaka yangu, kaolewa leo Ijumaa Tanga, na mimi ndo baba yake mlezi. Mstahiki umeshatangaza kikao hichi ambacho ni kikao muhimu sana siku ya Ijumaa saa 8. Naanzaje kukwambia mstahiki mimi niko hivi na hivi na hivi? Nafsi yangu lazima nijipange kiaina vingine ili mtu mwingine aende akamilishe hilo jambo, kwa sababu ningesema nisingeeleweka. Kwa hiyo hayo ndio majukumu ya uongozi. Wakati mwingine lazima ukubaliane na uhalisia, lakini yote kwa yote kheri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Jamani, nisiwapotezeeni muda, nipende kutamka rasmi kwamba nimejiuzulu rasmi, nimejiuzulu rasmi nafasi yangu ya naibu meya. Kwa hiyo napenda nikuachie mstahiki mwenyekiti ili uweze kuendelea na mengine. Asante sana na shukrani sana.
Kutoka kwake, na naomba anayekuja ajitahidi na mimi nijifunze kutoka kwake kama ambavyo naye atajifunza kutoka kwangu, ni uvumilivu na subira. Mimi huwa nina ukorofi kidogo, nina hamaki, lakini yule jamaa ana hekima sana. Hilo lazima niseme. Ana tabia ya kusema bwana, tafadhali tafadhali, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Naambia usiseme hivyo, niache. Ananiziwia, niache. Lakini subira yake imesaidia mambo mengi sana. Inawezekana ninyi mlikuwa hamjui. Kila siku nikasema sawa, huyu bwana ndo maana ni alhaji, amekwenda kuhiji Maka. Mimi kila akiniambia we nenda, naambia mimi sijamaliza. Kwa hiyo ile subira, mlikuwa mnaona mambo yametulia kwa sababu kuna mmoja ana moto sana na kuna mmoja ni baridi. Kwa hiyo mmoja anasaidia kumpoza mwenzie. Sasa na mimi ninaomba sana anayekuja asaidie kunipoza, asije naye akawa moto alafu na mimi moto. Unajua gari kama inakwenda spidi, dereva ni chizi, alafu conductor anasema ongeza moto, habari yake itakuwa mbaya sana. Nadhani mnaelewa. Kwa hiyo lazima wewe na mwingine wa kumwambia punguza moto, hapo mbele kuna bumps. Nadhani huwa mnafahamu hiyo. Kuna wakati wewe unaendeshwa, dereva ni Michael Urio, lakini wewe ambaye umekaa pembeni unamwambia kuna bump hapo, umeliona? Yaani lazima tufanye vitu vya namna hiyo. Yaani kuwa kuna mmoja wa kumwambia mwenzie hapo mbele hapako sawa. Lakini tukienda kwa spidi tu bila kuwa na mmoja wa kuzuia hivi inakuwa shida. Sisi ambao tunatoka kule bara kwenye treni huwa mwisho kabisa kuna bewa linaitwa la Bwana Gadi. Mabewa yote yatafungwa, lakini mwisho kunakuwa na bewa, kuna mtu mmoja anakaa kule, na yule anaweza akafunga breki kama treni inaenda. Yaani yeye mwenyewe ndio maana huwa linaitwa breki, kwamba kama dereva anakwenda spidi anaweza kumpa ishara kwa kukamata kamata huku anazungusha kitu fulani. Nyinyi mnaweza mkawa mmekaa kule kila saa ukiwa unasafiri na ule mwendo, alafu ndo unasafiri na mzee Masawe. Unaweza kukaa kila saa unamwona anafanya namna hii. Sasa inaweza ikafungwa breki ukajikuta kumbe ni Bwana Gadi ameona jamaa anakwenda spidi, anakupunguza kidogo spidi. Kwa hiyo it is my hopes kwamba tutakwenda vizuri. Yale ya ndugu yangu umenisaidia, Mwenyezi Mungu aendelee kukujalia. Umejifunza kutoka kwangu, lakini na mimi kwako nimejifunza kitu kikubwa sana. Sasa tusipoteze muda. Nilikuwa naomba sasa kwa mujibu wa kamati zetu, na leo nimeambiwa kwamba kuna watu wamevaa suti.
Ni siku ya kipekee sana na nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena kwa kuwa ametuwezesha kufika wote kwa pamoja mahali hapa kwa ajili ya kushuhudia ili tukio ambalo litaenda kutokea. Ni tukio la kitaratibu kama alivyotangulia kusema mstahiki meya, imekuwa ni taratibu. Haimaanishi kwamba mimi nimekuwa bora sana kuliko wengine au mwingine aliyepita, ila ni kwa utaratibu ambao upo na ndio imekuwa hivyo. Pili, ningependa kumshukuru naibu meya aliyetangulia ndugu yangu Heri Misinga. Kama anavyozungumza mstahiki meya, Mr. Heri Misinga ni mpole, ana busara na hekima, na najifunzaga mengi sana kupitia kwake pia. So ningependa kukupongeza na nadhani tutaendelea kushirikiana. Tutaendelea kushirikiana na nitaendelea pale ambapo wewe uliishia. Tatu, ningependa kumwambia mstahiki meya, amezungumza kwamba yeye ni moto, na moto ukiweka na moto unaweza mkalipua chombo, si ndio? Nikuhakikishie mstahiki meya, mimi sio moto. Kwa wewe kama moto endelea kuwa moto, ila mimi nitaendelea pale ambapo natakiwa nifanye. Penye kushauri nitashauri, penye kutoa mawazo yangu nitatoa, na pale ambapo tunaona tutashirikiana kwa pamoja tutashirikiana. Kikawaida naibu meya ni msaidizi wa mstahiki meya. Hiyo ndio sheria nasema hivyo. Anapokuwa meya yupo, basi naibu meya anachukua majukumu yake. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mstahiki, wewe utaendelea kuwa bosi wangu na nakuhakikishia kwamba tutafikisha halmashauri yetu sehemu sahihi kabisa. Nipende kuchukua nafasi hii kumpongeza mkurugenzi wetu wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Uendeshaji wa manispaa ni jambo gumu sana na ni zito, sio jambo la kawaida. Unapata pressure nyingi, unapata mambo mengi, and kuna a lot of expectation kutoka kwa wananchi na kutoka kwa waheshimiwa madiwani na hata watendaji pia. Kwa hiyo anapokuwa mstahiki meya thabiti na mkurugenzi thabiti, wakipata msaidizi ambaye ataangalia wapi pa kurekebisha na wapi pa kushauri, nadhani halmashauri yetu itakuwa salama na itafika sehemu sahihi ambapo kila mmoja anatarajia ifike. Hivyo basi, mimi ningependa tu kuwatoa hofu. Nia yetu ni kuhakikisha halmashauri yetu inafika sehemu sahihi. Wananchi wetu wana expectation nyingi sana kutokea kwetu. Sisi kama waheshimiwa viongozi tunahitaji kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale ambayo wananchi wametutuma, hasa hasa kuhakikisha kwamba ilani yetu ya Chama chetu cha Mapinduzi inatekelezwa kwa 100%. Hivyo basi tuko hapa kuhakikisha yale ambayo yaliahidiwa katika ilani yetu yanatekelezwa. Kikawaida sisi ni wasimamizi na watu wa kuhakikisha haya mambo yanafika, ili watendaji wanapoenda kutekeleza majukumu yao basi watekeleze kulingana na jicho letu ambayo ni ilani ya Chama chetu cha Mapinduzi. Ili mstahiki meya anapopigania jambo basi analifanya kulingana na ilani yetu inasemaje. Ili mkurugenzi anapofanya kitu kuhakikisha kwamba fedha zinakuwa allocated katika miradi mbalimbali, basi iwe inalenga jinsi gani ilani ya Chama cha Mapinduzi inachotaka.
Ndugu wajumbe, kama ambavyo tulitangulia kusema hapo awali, wapiga kura wetu walikuwa 25. Idadi ya kura zilizopigwa zilikuwa 25 na kura zote 25 zilikuwa ni kura za ndio, hivyo kufanya kuwa mshindi kwa 100% na kupata kura za ndio. Kwa mamlaka niliyopewa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninamtangaza rasmi Mheshimiwa Rwegasira Joseph Samson Kuwa ndiyo naibu meya wa manispaa ya Kinondoni kuanzia sasa. Hongera sana. Hivyo basi, Mheshimiwa Rwegasira, tungependa upite tena kwenye podium hii.
Kwa zoezi ambalo limeendelea, limeshafanyika na kwa kupata ushindi wa 100%. Hii inaonyesha jinsi gani mlivyokuwa na imani na mimi. Niwahakikishieni tu imani ambayo mlikuwa nayo kwangu, hilo ni deni. Nitahakikisha nafanya yale ambayo mnategemea mimi kuyafanya. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, peke yangu sitoweza, ila kwa Mwenyezi Mungu pamoja na uwezo wake na imani tutafika pamoja. Naomba hekima hii iendelee, niweze kushirikiana na mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ndugu yangu Songolo Mnyonge, niweze pia kushirikiana vizuri kabisa na mkurugenzi wetu wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni dada yangu Anifa, pamoja na uongozi wote wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kiongozwa na mkuu wa wilaya pamoja na dasi wake. Mimi nipende kuhakikishia kwamba kwa pamoja tunaweza. Nitachokifanya zaidi ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna harmony, ushirikiano na umoja. Watu tuheshimiane, watu tupendane. Kwa pamoja tukishirikiana tunaweza tukafikisha halmashauri yetu mbele zaidi. Asanteni sana.
Mheshimiwa Naibu Meya, nikukaribishe kwa mara nyingine katika nafasi yako mpya, na kupitia fursa hii niwapongeze sana wananchi wa kata ya Makongo katika manispaa yetu ya Kinondoni kwa kumpata naibu meya kutoka kwenye kata yao. Ni jambo kubwa, jambo la kihistoria, na kwa hakika umeandika historia kwamba leo hii katika historia ya manispaa ya Kinondoni tukiwazungumza manaibu meya, na Joseph Rwegasira ameshakuwa naibu meya na taarifa zimeshafika mbali. Kwa hiyo niwapongeze wananchi wa Makongo kwanza kwa kuchagua, lakini kwa mara nyingine waheshimiwa madiwani kwa imani ambayo wameionyesha kuanzia kwenye Chama cha Mapinduzi, na hapa leo umepata kura zote sawa na 100%. Hongereni sana waheshimiwa madiwani.